Salamu zikufikie kutoka jiji tukufu la Tanga. Sauti inayosikika hivi sasa ni ya Jafet wa Mipango kutokea jiji la Dar es Salaam. Kwenye laini ya simu nipo na Seifu Mipapa. Hali yako iko vipi maalim?
Namshukuru Mungu Jafet, mimi niko sawa, niko strong kweli kweli kuliko chuma.
Uko njema kaka?
Jafet, afya tele, yani namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo.
E bana, zimepita hapa matukio kadhaa, Seifu Mipapa hakusikika kutokea jiji tukufu la Tanga, na mimi nikasema burudani hii ya uzungumzaji kutokea na kwa Seifu Mipapa haiwezi ikatupita hivi hivi, ikiwa Simba Sports yamemalizana na Namungo Football Club na matokeo yaliyotoka hapo ilikuwa ni furaha kwa mashabiki wa Simba Sports. Kwanza nianze kwako Maalim Seifu.
Sawa.
Mchezo kwako ulikuwa wa namna gani?
Jafet, timu bora huwa inahitaji muda mfupi tu kwenda kuonyesha ubora wake. Nitakwambia kwa mfano mdogo, mimi napenda kutumia sana mifano. Hawa wenzetu wamesajili wachezaji wengi pamoja na kukaa kwa muda mrefu pamoja, nadhani kuna baadhi ya wachezaji unaona wanaanza kuadapti tabia taratibu. Lakini Simba Sports tumechukua timu mpya mwaka jana, tukaondoa wachezaji wengi tukaleta wengine wapya mwaka huu. Simba Sports amecheza mechi zote katika quality inayofaa. Nikisema quality inayofaa sijui utakuwa umenielewa. Simba Sports inacheza kulingana na wanataka nini, muda gani, wanacheza na nani, na opponent, wanaita opponent Uingereza,
Naam.
utanisawazisha, opponent wake amekujaje. Simba Sports ukizungumzia mechi mbili za ligi, Simba amecheza kama kubwa ambaye ana hakika ya kwenda kupata matokeo katika hizo mechi, ilhali anaocheza nao wanafahamu kuwa tunacheza na timu kubwa na tutakuwa nyuma ya mpira, kwa sababu kipindi chote timu ya Simba imekuwa ina shida pale ambapo opponent wake anakuwa mtu wa pili katika mpira, yani miliki wewe, si tutautaka mpira eneo la mwisho ambalo wewe unataka kuja kufanya finishing, umeelewa sijui? Simba tumekuwa wazito sana eneo hilo, ukicheza kwa mtindo huo unatupa tabu, tumekuwa hatuwezi kufungua hiyo milango. Lakini kuonyesha tuna timu kubwa na wachezaji wakubwa, tunahitaji mwalimu tu kuja kuunda mfumo. Yani tuna kila kitu kwa sasa. Sasa tunahitaji mwalimu ambao una mfumo wako ulitoka nao huko, unaona unaweza kutusaidia Simba, njoo uunde. Basi tutakuwa mara tatu ya hivi ambavyo unatuona tulivyo. Lakini ukirudi saa hizi shida ya mwalimu Suleiman Matola, naona mbeleni, sisemi kwa sasa, watu wanielewe. Naona mbeleni Suleiman Matola anaweza kuja kuwa mwalimu mkubwa, kwa sababu muda naye mchache aliopewa kubaki na timu kwa maana ya mechi mbili za ligi ambazo wamecheza, amebadilika kulingana na mechi. Simba mechi ya kwanza ambayo tumecheza na Fountain Gate kama sikosei, Simba walicheza katika kiwango bora, lakini hawakuwa bora kama jana. Lakini Simba walipocheza mechi ya kimataifa walikuwa bora, isipokuwa ubora wao haukuonekana kuwa ni ubora kwa sababu walikutana na watu ambao walijaribu kuficha ule ubora wa Simba. Kwa maana moja kwa moja Jafet, nikija jana niseme nishukuru kuona wachezaji wa Simba wameelewa mashabiki zao wanataka nini, wameelewa nini majukumu yao na wanatakiwa kufanya nini na kwa muda gani. Na Jafet, niongeze jambo niseme kitu ambacho nakiona kwa wachezaji tuliowaleta, kwa maana hawa player wakubwa. Kumbe wachezaji wakubwa Jafet nilikuwa sijajua hawana pupa katika kuonyesha ukubwa wao, hawana pupa kabisa katika kuonyesha ukubwa. Yani wachezaji wakubwa hawashughulishwi wala hawatishwi na kelele za baadhi ya watu, kwa sababu Jafet kuna hali fulani inajitokeza inakera sana.
Ndio.
Sasa hizi ukimuuliza mtu wa Yanga atakwambia tuna mechi mbili mbili. Mimi siwezi kuteteleka kwa sababu hata mwaka jana nilifungwa na Azam, nikafungwa na nani. Hapo anataka uzungumzie mpira na haki ya mpira. Lakini ukirudi kwa Simba, mechi mbili za Simba zinaweza kujadiliwa na baadhi ya watu kama vile wamecheza mechi 40, kama vile tayari tushakuwa na mwalimu.
Umeona?
Mm.
Kumekuwa na mawimbi mawili Jafet, hujanioji lakini ni thubutu, yani mpaka yani ananikera. Kumekuwa na mawimbi ya watu ambao wanajiita Simba alafu wanatengeneza mazingira mabaya ya Simba.
Mm.
Wakati unaanza kunioji hapa, umenioji kuna jambo, umeniambia kuna muda mrefu matukio yamepita hatujazungumza. Ni kweli. Hata tukio la Coco Beach mimi na wewe hatujazungumza Jafet, kwamba kuna baadhi ya watu walipigwa Coco Beach.
Kabisa.
Mimi nililaani, mashabiki hatutakiwi kuwa vile. Lakini Jafet, katika kanuni kuna watu wanapaswa kupigwa kwa sababu adabu hawana.
Ndio.
Yaani sipendi kuona mtu anapigwa.
Mm.
Niseme kweli, sababu sio jambo zuri, tukifikia hapo tunaharibu mpira. Lakini kuna muda, kuna mtu unasema acha apigwe kwa sababu ni kama ng'ombe, yani yeye mwenyewe hajajiweka katika adabu za usalama.
Mm.
Mimi nakumbuka kuna mtu analalamika kupigwa Coco Beach, lakini kuna clip moja nimeiangalia anahojiwa na jezi ya Yanga. Ndio.
Mm.
Umefuatilia hili jambo Jafet vizuri?
Nimelifuatilia.
Sasa nikuulize Jafet, wewe katika maisha yako mtu wa Simba anawezaje kuvaa jezi ya Yanga?
Swala gumu.
Sasa ikiwa huyu mtu aliwahi kupigwa kwa sababu ya kuisema vibaya Simba na ushakutikana na jezi ya Yanga, kwa maarifa ya kawaida Jafet, mtu huyu unamuonaje? Yaani usinijibie kwa maana ya Simba, ujibu kwa maana ya tabia ya kibinadamu. Huyu mtu unamuonaje?
Ndo mila kuwili.
Asante sana, ndo maana unapigwa Jafet. Mimi sipendi kuona unapigwa.
Mm.
Basi ukiwa ndumi la kuili usijiweke karibu katika matukio ya Simba kwa sababu utapigwa, mazingira yatakusababisha upigwe. Sasa ili kuepusha haya majambo, kuweni nyuma. Jafet, acha hilo, acha hilo, acha, hatujazungumza muda mrefu, acha niguse alau kidogo kidogo. Jafet, kuna watu wametengeneza mazingira ya kutaka kuchafua Simba. Sisi tunafahamu ni muda mrefu, sio jana wala juzi, wachambuzi na watu wengine.
Mm.
Lakini saizi Jafet ameanza kutumika mpaka huyu mzee Saidi huyu.
Anatumika.
Jafet ameanza kutumika mpaka mzee Saidi. Hivi Jafet, yule mzee Saidi anaweza kusimama kweli akapewa maiki akasema tatizo la msemaji wa Simba ni lipi? Jafet,
Ana mm.
tunaweza tukavuka mwaka mmoja Jafet, tunaweza tukavuka miaka miwili, 50, 30 mpaka 100, tunaweza tukaivuka Jafet.
Mm.
Hatuwezi kupata msemaji mwenye weredi kama Ahmed Ally.
Mm.
Kwa nini nasema hivyo? Jafet, kumbukumbu yangu Ahmed Ally hajawahi kushika Champions League na ni ligi kuu. Nasema Champions League, ni ligi kuu.
Ndio.
Hajawahi kushika ubingwa wa ligi kuu Ahmed Ally.
Hata siku moja.
Lakini umewahi kumuona lini ameteteleka kwa kukosa kushika ubingwa wa ligi kuu? Hao kina Haji Sunday Manara walilindwa na ubingwa. Tuna marobo finali club bingwa. Kiume, nielewa vizuri Jafet.
Mm. Mm.
Tuna yani marobo finali club bingwa, sijui tunakuwa mabingwa. Simba inafanya kila kitu. Leo unaonekana wewe unasema Ahmed Ally ameingia, hajawahi kukutana na vitu hivyo, hajawahi kuteteleka. Kuna muda Simba inafanya vibaya, alafu anapewa maiki akawahamasishe watu. Mbele yetu tuna Simba Day na watu wanajaa. Hivi leo unaweza ukasimama ukasema Ahmed Ally alihujumu Simba eti kwa sababu aliulizwa juu ya coach, alafu akasema coach yupo amekwenda mapumzikoni atarudi. Ahmed Ally kazi yake, sijui nirudie hata mara kumi kumi, ni kuchukua taarifa kutoka kwenye management kwa maana ya mabosi zake kuleta hivi. Mabosi wakimwambia kocha yupo, Ahmed Ally atajibu nini?
Atasema yupo.
Ele kesho akaondoka umsute Ahmed Ally, yaani kwamba kwa nini kakasema yupo alafu kaondoka? Umenielewa sijui? Kwa mantiki hii shekhe, tutavurugwa, alafu watu wazima tunawaheshimu. Kwa hiyo nirudi sasa katika hoja yangu. Simba niligusa hawa watu Jafeti. Kwanza sipaswi kuwagusa sana kwa sababu mimi siamini kuwa yule mzee Saidi ni mtu wa mpira. Mimi naamini yule ni jangala. Yule amejitengenezea mlango wake wa kuchekesha katika mpira, amepata umaarufu. Mwenyezi Mungu amzidishie umaarufu katika ujangala.
Mm.
Ikiwezekana atoke hapo, umenielewa vizuri, akaanze kuigiza na kina Kingwendu, umeona bwana, na watu wengine anaweza kupeleka maisha zaidi mbele.
No.
Hilo mimi siwezi kubisha.
Mm.
Na ni mheshimu katika ujangala wake, ni mchekeshaji mzuri, lakini asivae haya mambo haya yatamharibia, yani asipitilize, umenielewa vizuri.
Mm, sahihi.
Kuna watu walikuja wakapitiliza. Jafeti, ogopa katika maisha ukajiona tayari umejua, nadhani unafahamu. Mimi katika maisha sitaki kujua, nataka kujifunza kila wakati. Katika maisha sitaki kutengeneza kwapa, umenielewa? Kwa sababu mambo hayo yatanigharimu, yatanipunguzia marafiki, yatanipunguzia washauri. Kwa hiyo mzee anaonekana ameshaanza kutengeneza kwapa tayari, hata watu wa klabu yake watahisi anatumika, na mimi nahisi hivyo hivyo anatumika. Basi tumsi aachane na mambo haya. Hai, kama yeye anaona Simba haimtoshi, umenielewa? Anaweza kutoka, kwani siku hizi mbona watu wanatoka? Kuna yule jamaa pia anajiita Meja yule, si alitoka Simba,
Yupo Yanga.
yupo Yanga eh? Na sio peke yake, nadhani kuna huyu Manara, si alitoka Simba, na yeye akiona atoke, aache basi kuendelea kuvaa nyuzi ya Simba akachekesha, umeona, akawa anadhalilisha hii sekta ya msemaji. Amegusa sekta mbaya, ametugusa wengi, sababu hatujawahi kuona baya la huyo bwana. Na mimi ahidi kama analo baya moja la Ahmedi, mimi ninao 100,000 anidai.
Pesa ya Kitanzania.
Hata kukopa nitakopa, ninao 100,000 nitampa anidai. Kwa hiyo Jafet, turudi katika msingi wetu juu ya performance ya Simba. Jafet, tegemea kila siku hiyo ndio kwa Mungu utaiona Simba ikiwa bora kulingana na mechi. Jafet, hapa sasa nimeenda kiualimu kidogo, itakuwa bora kulingana na mechi. Kuna approach ya mechi, Simba itamiliki mpira kwa maana huwa furahi na itapata magoli. Kuna mechi ambayo Simba itakaa nyuma ya mpira, iwe sehemu ya pili ya mpira, imwache opponent, sijui ndio huyo mpinzani mnasema, amiliki kwa maana ya kupata matokeo. Kwa maana ya timu bora huwa inacheza mipira yote kulingana na wakati. Timu bora Afrika kwa sasa ni National, haipingiki. Umenielewa? Kuna wakati wachambuzi wa kuungaunga waliwahi kuita National ungaunga, kwa sababu National walicheza kwa ubora kulingana na aina ya mechi wanazotaka, na baadaye wakawa mabingwa wao ungaunga. Kwa hiyo Jafet, tegemea kuona Simba yenye weledi, Simba bora inayotoa ladha, inapigwa faulu ya moja kwa moja inakuwa kama ndizi. Mwamba Rushine Beloki anasema kaa ndani ya milingoti mingapi mnaita ile mitatu, Ingia ndani ya milingoti mitatu.
Mm.
Mwalimu anachukua mali kama anapiga kawa kama Clatous Chota Chama akaiba. Yaani unajua Jafet, jana nimepata raha sana. Alafu pia kabumbu juzi niliangalia kabumbu kati ya Mbeya City na Yanga. Yanga sio kwa nini? Yaani ukifika maeneo kuna ndizi, kuna na michele mingi, yani eneo hilo wanafeli sana yani.
Kabla
Sio hawafahamu vyakula hivi vinaliwa namna.
Mipapa, kabla hujaenda kwa Mbeya City, nalo swali ulikuwa miongoni mwa watu wachache ambao waliamini kuwa Budo Mutale bado anastahili kuendelea kucheza katika klabu ya Simba, na ndo mtu pekee ambaye naweza nikasema nilizungumza nawe kwa msimu mzima uliopita, bado matumaini yako yalikuwa kwa Joshua Mutale.
Ndio.
Ndani ya mechi ya jana dhidi ya Namungo ameonyesha kutakata kweli kweli.
Ndio.
Budo ambaye watu walikuwa wakimhitaji wameanza kumuona.
Ndio.
Wamediriki kusema ni kama ameji-update hivi. Ulichokuwa unakizungumza sasa ndicho hiki au hata wewe pia kimekushangaza?
Hapana. Ndio maana nilimsifu wakati watu wakiwa wanampinga. Kuna mtu mmoja akaja kwenye comment, nakumbuka alisema Sefu na kuheshimu lakini katika hili.
Unataka kujivunjia heshima sasa.
Ila namuomba leo akija kwenye comment ananiambie bwana Sefu wewe mwalimu. Hiyo ndo tofauti kubwa sasa ya haya ambayo unayaona na tukiwa tunaeleza kila siku. Hiyo ndo tofauti kubwa. Na nakusudia nini? Mimi katika mpira Jafet, ukiachilia mbali kuzungumzia Simba yangu, hiyo sekta ya ualimu hiyo ni sekta ambayo naitolea muda sana, bado sijafanikiwa, na nikifanikiwa watu watajua. Joshua Mutale Budo, watu walipomkataa, watu walichukua mahitaji yao wakayavisha katika mwili wa Budo, sijui umenielewa? Yaani timu ina struggle, alafu mtu anachukua timu nzima, mahitaji ya timu anamkabidhi Budo, yani anaamini Budo ndo aanze kuchukua mpira kutoka nyuma awapige chenga watu wote mpaka aende golini. Hilo moja. Lakini pili, wakati mchezaji unasema ni mbaya kwa sababu anakosea. Kwa mfano saizi nani anaambiwa hayuko vizuri, narudi kwa Budo na huyo nimguse. Huyu Kibisawala naye nitamgusa kidogo, nirudi kwa Budo sasa. Na utanikumbusha nikisahau kwa Kibisawala. Unamuona Budo anachukua mpira huo msimu ambao watu hawamtaki Budo, anatani mtu wa kwanza, Anatingisha mtu wa pili, anapiga pasi, anaomba iwe 1-2, anayepigiwa anachelewa kwenda kuchukua. Budo anajaribu mara tatu hali kama hiyo, alafu baadaye anakaa mtu anakwambia yule Budo bana anapoteza mipira mingi sana. Budo sio anapoteza mpira. Kusudio la Budo lilishindwa kujulikana na mtu wa pili aliyotakiwa kumiliki mpira wa Budo. Kwa hapa nilipo Budo hawezi kunipa kwa sababu ya wingi wa watu nyuma yangu, nikimbilie mpira, umenielewa sijui?
Nakuelewa vizuri.
Hilo ndio nilikuwa naliona kwamba Budo hakosei kupiga mipira. Wanaotakiwa kuchukua mipira kutoka kwenye mguu wa Budo hawako tayari kumfanya Budo anachokitaka. Sasa hizi umeona sasa waliokuwepo wanaona, na Budo akaanza kuamka, sio kutokea hapa. Naye alipojua kwamba watu hawanifahamu ninachotaka, ngoja nipunguze nilivyo. Budo ameanza kuamka kwenye mashindano ya kimataifa shirikisho mwaka jana, watu wakakubaliana. Mwaka huu ndo anaonyesha mara mbili alichokuwa nacho. Sasa nikwambie, Mutale Budo ana zaidi ya hiki unachokiona, kama wachezaji wenziwe watafahamu kitu gani anataka. Budo anapokuwa ana mpira anataka akuone unaomba nje na kwa mfano umekabwa na maadui wawili, wakimbie, nikupe, twende 1-2. Hatuwezi kupiga 1-2 wakati una maadui wawili. Huwezi kutengeneza njia rahisi za mpira wakati uko na maadui. Ndio unamuona saizi alau Budo anaanza kumtambua. Sasa hilo jicho la kiualimu Jafet ndo lilinisaidia mimi kumuona Joshua Mutale Budo kuwa ni kiumbe hatari katika viumbe wa mpira. Na Jafet utaona zaidi ya haya ninayokuambia. Na mimi ndo kiumbe pekee ambaye huwa kila ninapopata changamoto ndo naongeza maarifa.
Mipapa, Morris Abraham, mmoja ya mchezaji ambaye katika usajili wake pia ulimzungumzia, nakumbuka kuingia ndani ya kikosi cha Simba Sports, naye pia mwanzo wake umeonekana kuwavutia walio wengi ambao pengine labda hawakudhani anaweza kufanya zaidi ya yale waliokuwa wakiyatarajia kwenye vichwa vyao. Anaweza kumsubilisha hivi sasa Jean Charles Ahoua na bado Simba ikawa sehemu salama na bila pressure ya aina yoyote. Ni kutokana na aina ya mchezo aliokutana nao ama ni kiwango ambacho mchezaji alichonacho?
Mimi ninachoamini kwa Luis Jose Miquissone yumo ndani yake, isipokuwa Miquissone alikuwa na vitu vingi kumshinda yeye. Huo ndo ukweli, tusianze kudanganya watu tena, ila namuona Luis Jose Miquissone ndani yake.
Okay.
Yeye sehemu moja kwake ni ngumu, anapotaka kuhamisha mpira kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine mara nyingi kuna mshinda.
Kwenda sehemu nyingine.
Jana nimemuona amegawa karibu mipira mitatu, isipokuwa ni bado huwa mdogo sana, anahitajika kujifunza. Lakini nirudi hapo, nitakuwa nimeukosea mpira adabu kweli kweli, nikathubutu kumfananisha Jean Charles Ahoua na yeye, isipokuwa Jean Charles Ahoua amekuwa na performance ya kati na kati, sio performance ile high ambayo tumezoea kumuona nayo. Sasa ni lazima unamrudisha benchi ili siku ukimweka anafanya mara mbili ya kile alichokuwa nacho, kumwambia kijana, hapana, hii namba ni namba yangu halali. Hizi ni mbinu za kiualimu katika kumtengeneza mtu kisaikolojia, ajue kwamba ninachokifanya hiki kuna muda kinaweza kunigharimu. Umenielewa? Hicho ndo kinachotokea. Lakini unapomtaja Abraham unamtaja Luis Jose Miquissone katika kivuli, unataja mtoto ambaye ana dribble nzuri, sawa, ana umiliki mzuri, ana stamina. Stamina inamhusu yeye, ndo ile mchezaji kuwa yuko imara, maanake ana stamina ya kutosha, ana mbio. Lugha ya Kiingereza nisikope sana ikanigharimu, ana mbio. Umenielewa vizuri? Ni mtu ambaye ana vitu vile ambavyo mchezaji wa mpira anatakiwa kuwa navyo. Kitu cha tatu, anaweza kushuti. Kitu kimoja ndo kinamsumbua, age. Bado ni mdogo, sio kwamba hajaanza kujua zile njia za unapokuwa umefungiwa njia unatakiwa ufanyeje ili ufungue. Amesalia hicho tu, lakini vitu hivi anavyo. Kwa hiyo ujio wake yeye umekuja kuleta hamasa, umemsababisha Jean Charles Ahoua, mwalimu wa mpira na fundi, kujua sasa kama nyuma yangu kuna kijana anaitwa Abraham, nikifanya masiala Abraham anaweza kuchukua namba yangu. Sasa unatengeneza Simba yenye quality, kwa sababu ukweli kwamba tunatakiwa tupumzishe wachezaji. Ukweli tunatakiwa tupumzishe wachezaji. Nadhani jana umeona baada ya mechi kushinda tumeweka kina Semfuko, sijui kina nani, vijana wadogo, umeona harakati za vijana nao wanaonekana Kwa ifike wakati leo unacheza mechi ya Federation uwanyanyui tena kina Kibisawala Elie Mpanzu, umenielewa sijui?
Naziona.
Uwanyanyui tena kina Budo, unawaambia pumzikeni, wapo vijana wanatakiwa wakapambane. Saizi nadhani ulikuwa unaona Balala na Bikamala lile, lakini mjue na Bikamala akiwa anacheza kushoto ni hatari, mimi nakueleza, kuliko Mligo. Lakini kwa nini mwalimu anamwambia Mligo cheza? Kwamba Nabi Kamala anatakiwa awe anamsaidia midfield hapa bwana Kagoma Mlokole. Yaka kuna muda tukikuzoesha tu huku wa kumsaidia nani, kwa sababu hivi ukitoa namba 6 ukamwambia saizi Kagoma kaumia, unamweka nani? Lazima umwambie mwanaume Nabi Kamala kaa hapa, futa machozi ya namba 6, timu iende. Kwa mantiki hiyo bana, ukirudi kwa kijana, kijana anatakiwa ajifunze sana, sababu bado mdogo, amepewa vitu vingi vya kimpira, lakini uzoefu na umri ndio kitu kinafanyaje, anatakiwa awe makini sana, akae na kaka zake kina Jancha vya Hoa, awaombe ushauri na ajitume. Hakuna njia pekee Jafet inaweza kumfanya mchezaji akaitwa bora kama hajajituma. Yaani Lionel Messi amekuwa bora kwa sababu alikuwa anafanyaje?
Anajituma.
Anajituma. Cristiano Ronaldo amekuwa bora kwa sababu alikuwa anajituma. Kylian Mbappe atakuwa bora kwa sababu anajituma. Umeelewa? Dembele kuwa bora kwa sababu alifanyaje? Alijituma. Ndio njia rahisi ya kumfanya mtu kuwa bora.
Umenena vyema zaidi Maalim Seif Mipapa. Umesema moja ambalo mimi nitakukumbusha tukielekea pale Mbeya katika dimba la Sokoine, mchezo ambao ulichezwa pale mara baada ya mechi minong'ono ikasikika, lakini minong'ono inayosikika ndio ambayo pia inasikika Simba Sports kuhusiana na kocha, huku wakihitaji kule wakisema hawamtaki kocha.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unadhani ni mapema sana kelele zile kusikika, au ni kweli mwalimu anaonekana kutokuwa na mbinu ambazo zinaweza kuisaidia timu?
Kwanza Jafet, mimi nataka nikwambie, katika timu pekee ambaye haijawahi kuamini walimu ni Yanga.
Naam.
Katika timu pekee ambaye haijawahi kuamini walimu ni Yanga.
Katika timu pekee, kwa nini
Hebu niambie toka msimu wa mwaka jana ambayo Yanga ni champion kuja msimu huu Yanga wamebadili walimu wangapi?
watatu?
Vipi unakuwa champion unabadili walimu watatu?
Ni kwa sababu unaona hawakupi kile ulichokuwa unakikusudia.
Hapana, tunatumia hela nyingi, wewe tusaidie, sisi zinatusaidia hela zetu.
Ukiwa unakusudia nini Seifu?
Waamuzi, madudu, kugomea mamechi, kuleta mavurugu, kuwatuma wakuu wa mikoa, ndio mabingwa. Kwa hiyo kuna muda wanakaa wanakubaliana kwamba huyu Gamondi hana uwezo wa kutupa ubingwa. Umenielewa vizuri? Ndio maana katuishia makundi, angekuwa mwalimu angetusogeza sisi. Mbona Simba walikuwa na Robertinho tu wa kawaida wakaenda robo. Umenielewa? Mbona Simba sio walikuwa na Franco Martin, Pablo, mbona sio wakafanya hivi? Mbona yani Simba wanaonekana walikuwa na walimu wa kawaida lakini wakafanya vizuri. Umenielewa vizuri? Sasa kinachojiri upande wa pili huku ambacho kinaleta shida, si tunatumia gharama zetu. Yaani Yanga wanajijua kwamba wao wanatumia gharama katika kupata hayo matokeo. Wao wamestiki hapo tu, ndio maana hawaamini walimu. Ni timu ya ovyo brother, nyinyi ni machampioni lakini bado hamuamini walimu. Mwaka jana walimu watatu, madudu kibao mpaka na mashindano, nadhani mliona watu wamejisaulisha, wanahisi ni issue ya juzi tu. Si umenielewa my brother? Kwa hiyo Yanga huyu mwalimu ina maana walimfuata wakiwa wanaamini kwamba tukitoa fedha zetu zile zile jambo litakuwa kama lilivyopangwa. Kumbe jambo limegeuka Jafet. Sasa hivi kuna kina Mbeya City hawajavaa nini GSM Family, umenielewa sijui? Kuna watu wengi hawana GSM Family nyuma yake, jambo linaweza likawa gumu mara mbili ya hivi.
Kwani
Hasa wanasema tutafuteni alau mwalimu wa kiwango by fedha tunazotoa itusaidie hiyo. Ndio fikra zimeenda huko. Kwa wao ni watu ambao hawajawahi kuamini walimu, ni watu wanaishi kwa kuweka ni fedha yao tu kwa kuwasaidia. Au Pira Tembele juzi nimeliona.
Pira?
Tembele.
Mbona kila mmoja ana neno lake, mara pira gimbi.
Yaani kila mtu anachokichukia ndo ataweka hivyo hivyo. Pira Tembele nimeliona. Yaani ile Ngedere FC si unajua? Machacha mengi, afu shot on target Yanga sio kama wamepata hata moja.
Ngedele nani tena?
Si mpira ngedere Yanga, vya mpira wa kurukaruka vipasi kibao afu faida hamna.
Kwa hiyo Seifu, kumbe we sio mpenzi wa tembele.
Ba tembele bwana, tunakula tutembele mchicha mchicha nini, mboga za majani. Tembele sijajua kama nani, lakini ndo hivyo. Mboga za majani zinatanua misuli kwa mwanadamu.
Okay.
Ila katika tembele sio mpenzi sana. Mimi bwana, kisamvu kiungwe vizuri na wali. Jafeti.
Vitu vyako hivyo kaka.
Lazima nirudi mapema nyumbani.
Hakuna kupoteza wakati.
Bana kupoteza wakati. Kwa hiyo bwana, juzi nimeona watu wanarukaruka tu, watu hawana hatari. Umenielewa vizuri? Watu wanafika mpaka kwenye goli, hapo wanabutua tu wanapaisha. Unaenda hadi golini unapata shot off target. Unaenda mara 20 unapata shot off target 16. Sio kama on target pia ilikuwepo. Sasa hii ndo hali halisi. Ile uliyoiona juzi ndo Yanga Jafet. Hizi nyingine zilikuwa za kuungaunga na kusaidiana, ile ndo Yanga. Na unaweza ukaiona Yanga ile kwa muda mrefu tu. Ila mimi nishauri, kuna kijitu kilijirekodi kama kikocha. Yaani kilijirekodi yeye kama kikocha, kimekamata sijui makablasha, kinaagiza maji, sijui kinafanya hivi na hivi. Hata kile kijitu kigeuke, yani akiendi mbali pale pale kiwaambie viongozi wake mimi kocha. Yaani alijua yeye anamkebei Fadlu wakati wao mwalimu hawana.
Bana, bado ni pabichi sana Seifu Mipapa. Mi ningependa ufunge na wadau, nalo lipi la kuwajuza?
Kwanza nipende kuwasihi wadau wa Simba, kwanza na wadau wangu kwa ujumla, wadau wa Wisport, tuseme sisi tuko strong sana. Yaani tusitetereshwe na maneno ya taarabu, maneno ya wajinga wajinga. Umenielewa Jafet?
Naam, naam.
Hilo jambo la kwanza, na niwaambie wadau bado tuko imara, tunajenga Simba ya kimataifa, Simba ambayo itawapa watu raha, itawafanya watu wanenepe Jafet. Wadau pia niwaeleze kwamba nisisahau ustadhi wangu Kasim Maji bado anafanza dua.
Naam.
Yule sio mganga, yule ni ustadhi. Nitarudia mara mia mia, maana kuna watu hawapendi uganga. Kidua za Mungu wanataka, basi wanaweza kufika kwa Kasim Maji. Maelezo watachukua hapo katika bampa hapo. Kuna matangazo yatapita ya namba, basi wachukue hayo matangazo ya namba wapige simu. Lakini nisisahau dadangu Merelani Dahalima, nisimsahau kakangu Mushi Arusha. Hapo hapo nazungumzia A Town City. Lakini yote kwa yote yanayosababisha kelele hizi naye asisahaulike mama la mama.
Mama G
Haki ya Mungu, acha kabisa.
ana baya kutokea jiji tukufu la Tanga ni Seifu Mipapa, amenena kwa uketo, na hapa tunafika tamati. Mi naomba tu nifunge kurasa tulioifungua kwa dakika takriban 28 ya mazungumzo baina ya Wispoti TV na Seifu Mipapa. Assalamu alaikum, endelea kuwa nasi.